Hakuna firiji maji mtungini, ukiingia utalitamani geto la bibi, wadudu wadudu kama mbugani. Hakuna firiji maji mtungini, ukiingia kuna mwanangu. Ndiye Tito mshabwela, twende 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 kwa niaba. Twende tena, twende tena, twende Tito. Twende tena. Twende Tito, twende tena. Twende tena, basi tena changanisha miguu, wanangu miguu, siaona miguu, changanya miguu, we Tito miguu, changanya miguu, mwanangu miguu, changanya miguu, mbali ya miguu, we Tito miguu, twende Tito, twende tena, usiona anatetemeka na vocha wili, mwanangu anatetemeka na vocha wili, usiona anatetemeka na vocha wili, mwanangu anatetemeka na vocha wili, anateleza, teleza, mwanangu anateleza, teleza, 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 mwanangu anateleza, teleza, teleza kushoto, teleza kulia, teleza kushoto, teleza kulia, teleza kushoto, teleza kulia, basi kama Maiko, Maiko, kama Maiko, wadau.
Oya, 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 sherehe.
Shika Oza.
Oya, oya, oya. Watakuwa waji hawa.
DJ Tito shika, shika.
Shiske au shike?
Ashishe.
Sikiliza wewe.
Sisi ndo wataalamu.
Amini kwamba
Hai, huyo ni Sholo Mwamba, na mwanzoni nilikuwa nakwambia jinsi ambavyo ana uwezo wa kucheza na hizo vitu anafanya hapo, hata sijui ni vitu gani. Hebu kapige naye story. Ila point ya msingi bwana, wewe ambayo unasikiliza radio, ambacho kina happen hapo uwanja wa Uhuru hakiwezi kuelezeka. Watoto wa town wanasema sio poa. Ushanielewa eh? So vitu kibao vimetokea hapo, unaweza baadaye kuvicheki kwenye kurasa zetu za Instagram ama YouTube channel yetu ya Clouds Media, nafikiri kila kitu kinaenda sawa. Perfect ndo aliniintroduce mimi kwa DJ Tito.
Mamen. Moja kati ya DJ ambaye yani yeye anamsikiliza Sholo anachofanya afu ndo anacheza na mikono yake.
Yeah man.
Mamen, utundu wote huu wa kuweza kucheza tu yani na vidole.
Ndio.
Yani unamsikiliza Sholo Mwamba afu ndo unapiga.
Yaani maneno yake ndo vidole vyangu mimi. Kwa hiyo yani hapa yeye ana mdomo, mimi nina vidole. Kwa hiyo yeye akiweka neno mimi naweka vidude.
Ndio. Utaalamu wa kumix ngoma za Bongo Flava na Singeli.
Hivyo ni vitu ambavyo nimekaa mwenyewe ndani, nimebuni, nimefikiria, nikaambia mwanangu vitu kama hivi hapa sometime kwenye vibe ile unajua watu wanaruka, yani umeshachezesha ni watu wanaruka hapo katikati, yani kwenye moto ile, si unajua? Mimi nakuzima huko kwenye vitu vyako. Afu naleta, si unajua? Bongo Flava lolote kama vile kuchikuchute. Kwa hiyo unajua watu wanapokuwa kwenye mudi ukiwaleta, yani ukiwaleta ni kwa kuna zaidi ile. Unakuta mtu mwingine hata kucheza anashindwa, unabora hata nichukue hata manyasi yani ng'oe tu. Changanyikiwa ndio zile unaona vumbi linatimka.
Nimesha kuelewa. So show ya muda mrefu sana.